Shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT limekuwa likishiriki vyema katika kazi mbalimbali, na utakumbuka moja kati ya shughuli za ujasiriamali ni mradi wa ufugaji samaki kwa kutumia matenki ulioonyeshwa kwa mara ya kwanza katika maonyesho ya kibiashara na yale ya wakulima ya mwaka 2017. Mradi huu ulizinduliwa rasmi 28 Februari ya mwaka 2018, na hii ni mara baada ya wananchi kuonyesha kuvutiwa na teknolojia hiyo ya ujasiriamali. Tuungane na Luteni Edward Geza kutoka kikosi 836 KJ. Yeye ni kaimu meneja wa mradi wa ufugaji samaki wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT.
Shirika la Uzalishaji Mali Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT imeanzisha mradi wa kufuga samaki kwa kutumia matenki Sumaponic. Kama inavyofahamika, ni lazima watu wafanye kazi kwa bidii na wawe na afya nzuri ili tuweze kufikia lengo hilo. Katika kuona hilo, SUMA JKT imeanzisha mradi huu wa kufuga samaki, ambaye kama samaki ni sehemu mojawapo ya kupata chakula. Kupata chakula ili tuweze kufanya kazi nzuri. Tunatumia eneo dogo, tunafuga samaki wengi kwa wakati mmoja, na mfumo huu unahakikisha afya za mlaji, kwa sababu samaki unamhudumia wewe mwenyewe mhusika kuanzia hatua ya kifaranga hadi anakuwa. Wewe unapata samaki ambaye ni mzuri, ambaye atatumia yani vyakula vizuri, unahakika na chakula ambacho unamlisha, tofauti na samaki wengine ambao wanavuliwa maeneo ambayo hatuyajui. Kwa hiyo hatuna uhakika sana na nyenzo zilizotumika kwa ajili ya kuwafuga. Lakini kufuga samaki kwa njia ya matenki, unapata samaki ambaye ni safi kabisa, na toa samaki kutoka kwenye tenki, unaenda unampika na unakula safi kabisa. Mradi huu ulianzishwa tarehe 28 Februari mwaka 2018 baada ya hitajio kubwa la wananchi. Tulionyesha mradi huu katika maonyesho ya Sabasaba mwaka 2017 na maonyesho ya Nane Nane mwaka 2017. Katika maonyesho hayo, baada ya wananchi kuona mfumo huu wa ufugaji wa samaki waliupenda sana, kwa sababu unatumia eneo dogo na unafuga samaki wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mahitaji yalikuwa ni mengi, walipeleka maombi mengi sana makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, na sisi kuona kwa sababu ni sehemu ya wananchi, tukaona ni vizuri tuanze kuisambaza hii teknolojia. Teknolojia hii, na kweli wananchi wanaipokea kwa uitikio mkubwa na wanapenda kufuga samaki kwa njia hii. Samaki wengi hapa tunaikula, wengi wanavuliwa ziwani au kwa njia ya mabwawa, lakini teknolojia hii kwa kwetu hapa Tanzania sio ni ngeni duniani, lakini kwa Tanzania ni SUMA JKT ndio imeanza kufuga samaki kwa njia hii kwa kutumia matenki. Kwa sisi kwa hatua za awali, mradi huu ulianza kwanza tulianzia matenki kwa kufuga samaki kwa kutumia matenki ya plastiki. Lakini kadri siku zinavyoenda tulikuwa tuna wateja wetu walikuwa wanasema kwamba matenki ya plastiki ambayo yana ujazo kati ya lita 5,000 hadi 10,000 yalikuwa yanachukua samaki wachache sana. Unaona? Kwa hiyo baada ya kuona hiyo, shirika likakaa pamoja na watendaji kuangalia namna gani ya kuboresha mfumo ili tuongeze idadi ya samaki kwenye tenki moja. Lakini baada ya kuona hiyo, watendaji wa mradi huu pamoja na makao makuu walikaa pamoja na wakaamua kubadilisha teknolojia. Baada ya kufugia samaki kutumia matenki ya plastiki, tukahama tukaja teknolojia ya kufuga samaki hao kwa kujenga matenki ya zege au tunaita concrete tanks.
Hizi concrete tanks ni za ujazo tofauti, kuna lita 10,000, lita 15,000 na lita 5,000. Kama haya yanaonekana hapa, ujazo wake ni lita 10,000 na yana uwezo wa kuchukua samaki kuanzia 1,500 mpaka 2,000 kwa wakati mmoja. Upande wa mafanikio, mradi umepata mafanikio ifuatavyo. Kwanza kabisa, ile eneo kama mnavyoliona, vitu tunatumia kama ni shamba darasa. Vijana, wananchi wanakuja hapa wanapata mafunzo ya muda mfupi namna gani ya kufuga samaki kwa kutumia mfumo huu. Tunawaelekeza kuanzia hatua ya kifaranga hadi samaki anakuja anakuwa mkubwa, na tunamuonyesha namna gani ya ulishaji wa chakula, kwamba akiwa samaki akiwa na mwezi mmoja, kifaranga kikiwa na mwezi mmoja kinalishwa chakula cha aina gani, kifaranga kifikia hatua miezi 4 analishwa chakula cha kiasi gani, na hadi kufikia miezi 4 hadi miezi 6 ambaye ni muda wa kuvuna, tunamwelezea kwamba skeli ya chakula anatakiwa samaki walishwe chakula kwa kiasi gani. Mafanikio mengine ni kweli hadi kufikia sasa tumesambaza mifumo hii idadi ya 42, tumejenga kwa wananchi mifumo 42. Na kweli mwitikio kwa wananchi wanatuletea mrejesho kwamba ni samaki wanapata faida, kwamba ni wametumia eneo dogo lakini wanapata faida. Kwa upande wa JKT imefaidika kwa sababu inaendelea kujitangaza kwamba SUMA JKT ipo kwa ajili ya wananchi na kwa taifa kwa ujumla. Na haipo tu kwa sababu haya, kwa sababu pamoja na kuwa si ni taasisi ya serikali, lakini bado tunawapa nafasi wananchi kuja hapa kujifunza na kupata ujuzi huu bila kulipia, ni bure kabisa. Kinachotakiwa watu watupe taarifa kwamba sisi siku fulani tunakuja kuwatembelea, tunataka elimu ya ufugaji wa samaki. Tutaandaa wataalamu wetu hapa, muda wote wapo, watawapa elimu hiyo, na wao wakitoka hapa wanaenda huko maeneo ambayo wanaishi kwa ajili ya nini? Kuanza kufuga katika maeneo hayo.
Lakini je, samaki hawa wanakula nini na hatua za makuzi zikoje? Dickson Mfaume ni mtaalamu wa ufugaji samaki kutoka MBWENI JKT.
Samaki anapoletwa katika kituo chetu cha ufugaji wa samaki anakuwaga ana umri wa siku 21 mpaka 30. Anakuwa na umri wa siku 21 mpaka 30. Anapoletwa katika kituo chetu anakuwa ametolewa katika vituo vikubwa vya uzalishaji vifaranga. Na samaki wengi wanaoletwa katika kituo chetu wanatoka kituo cha Ruvu Fish Farming. Anapofika hapa huwa tunaanza kumlisha chakula. Chakula tunachotumia, tunatumiaga unga wa dagaa. Analishwa kwa muda wa siku 30 na kutimiza umri wa miezi miwili. Baada ya kufikisha umri wa miezi miwili, kutolewa na kuhifadhiwa katika grow tanks. Grow tanks ni tanks ambazo zinatumika kwa ajili ya kufugia samaki mpaka kufika uzito wa soko. Tanks tunazozitumia hapa huwa tunazigawanya katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni tanks ambazo zinatumika kuwaweka samaki wakiwa na umri kuanzia miezi miwili mpaka kufikisha miezi 4. Tanks zipo za ukubwa tofauti. Kuna tanks za lita 5,000, tanks za lita 10,000 na tanks za lita 20,000. Tanks ya lita 5,000 ina uwezo wa kuweka samaki idadi 800 wakiwa na umri toka wamezaliwa mpaka kufikisha miezi 4. Hii tanks ya lita 5,000 wakishatimiza umri wa miezi 4 wanakuwa hawana uwezo wa kuishi tena humo ndani, sababu kunakuwa kuna upungufu wa hewa na takataka wanazozizalisha humo ndani zinakuwa ni nyingi sana. Hivyo basi kinachofuata hapo huwa tunawapunguza kutoka idadi 800 mpaka kufika idadi 400. Hii idadi 400 ni samaki ambaye tunamkadiria akiwa na umri wa muda wa miezi 4 na anakuwa na uzito wa gramu kuanzia 80 na kuendelea. Wanapobaki 400 wanakuwa wana uwezo wa kukua kwa muda wa miezi miwili, kuweka katika hilo tanks tena kutimiza miezi 6.
Samaki mwenye umri wa miezi 6 kwetu huwa ana uzito kuanzia gramu 250 mpaka 300. Tuna tanks za lita 10,000 ambazo hizi tanks zina uwezo wa kuweka samaki akiwa na umri chini ya miezi 4, ana uwezo wa kukaa 1600. Wanapoanza miezi 4 na kuendelea, linakuwa na uwezo wa kuweka samaki idadi 800. Uwezo wa kukua samaki ni gramu 250 mpaka 300 wakiwa na umri wa miezi 6. Tuna tanks za lita 20,000. Hizi tanks zina uwezo wa kuweka samaki idadi 4,000 wakiwa na umri chini ya miezi 4. Ila wanapoanza miezi 4 na kuendelea, wanabidi wabaki samaki 2,000. Mfumo wa RAS ni mfumo ambao ni mzuri sana katika ufugaji wa samaki kwa sababu ina uwezo wa kuweka samaki wengi katika eneo dogo. Kwa nini ina uwezo wa kuweka samaki wengi katika eneo dogo? Ni mfumo ambao unakuwa na hewa ya kutosha, unakuwa na mashine za kutosha kwa ajili ya kusambaza hewa. Maji yanakuwa yanachujwa muda wote kwenye mfumo. Kwa maana takataka zote zinazozalishwa na samaki, aidha ni kinyesi au chakula kilichobaki kwenye mfumo, kinakuwa hakikai humo na kuoza na kuchafua maji. Kwa muda wote maji yanakuwa yanazunguka kwenye mfumo, takataka zote zinakuwa zinachujwa, maji yanakuwa safi muda mrefu. Kwa sababu takataka zinachujwa muda mrefu, inasaidia kupunguza matumizi ya maji kwa sababu maji hayachafuki sana. Mfano, katika tenki za kawaida huwezi ukakaa na maji zaidi ya siku 14 bila kubadilisha. Ila ukiwa na mfumo wa RAS, kama mhudumiaji ni anafuata taratibu tulizokuwa tumemuelekeza au tulizompa, maji yana uwezo kukaa hata siku 14 pasipo kubadilishwa. Ni maji hayo yanayozunguka, system inakuwa inasafishwa mara mbili kwa siku, maji yanakuwa ni masafi muda wote, hivyo samaki wanakuwa na zile mahitaji yale yote yanayohitajika kwa ajili ya kukua, sababu kuna pampu za hewa kwa ajili ya kusambaza hewa, pata hewa ya kutosha, maji yanasafishwa muda wote, system inakuwa ni safi. Akilishwa ipasavyo, ana uwezo wa kukua na kufikia uzito wa gramu 250 mpaka 300 kwa muda wa miezi 6.
Malengo hasa ya huu mradi yanalenga wapi katika siku za usoni?
Matarajio yetu ya mradi huu wa kufuga samaki kutumia matenki ni kusambaza mradi huu Tanzania nzima. Tuwape watu elimu hii ya kufuga samaki kwa kutumia matenki kwa Tanzania nzima. Hayo ndio matarajio makubwa ambayo tunataka tuyafikie kama SUMA JKT. Kwa sababu JKT inachukua vijana wengi kwenye wanapokuja kwenye mafunzo. Kuna wale wanakuja kwa mujibu wa sheria na wale wanakuja kujitolea. Wao wanapokuja, yani wapate nafasi, tunawapa nafasi ya kujifunza, na pindi watakapomaliza mkataba wataporudi majumbani kwao watapata nafasi na wao ya kufuga kutokana na elimu ambayo wameipata kutoka kwa wataalamu wetu wa SUMA JKT.
Kutoka MBWENI JKT, hizo ni moja kati ya jitihada za uungaji mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Na kufikia hapo ndio natamatisha makala haya. Jina langu naitwa Florian Rutahiwa na hii ni Medani TV, moja kwa moja hadi kiganjani mwako.